Unachukuliaje hili ambalo Dogo Janja anasema sasa hivi wewe ndo umebaki kama baba yake mzazi?
Naona ananipa jukumu lingine ambalo sio zito sana kwangu kwa sababu tayari mi ni baba na namjua toka mdogo Abdul. Kwa hiyo hawezi kunisumbua, hawezi kunisumbua. Namuongoza vizuri hata kwenye hili naamini mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilimwambia awe anafanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe bado mdogo, lakini tayari yuko na wadogo zake, yuko na mama, wao ndo wanamwangalia kama jicho. So na yeye ananiangalia mimi kama jicho. Amenipa nafasi ya mimi niwe baba yake mwingine, kwa hiyo na kila sababu ya kumuongoza ili kufikia malengo ambayo yeye anatamani afikie, kuanzia kwenye music mpaka kwenye maisha ya kawaida.
Okay, tumeona sasa hivi Dogo Janja ameweza kumjengea mama yake nyumba ambayo anaishi sasa hivi. Hili wazo lilikuwaje? Mshauri?
Yes, of course, kwa sababu wakati naishi Ngarenaro pale, nafikiri ilikuwa ni sehemu ambayo walikuwa wamepanga. Wakati mzee amefariki kwa akawa analalamika lalamika sana kuhusu kulipa kodi. Sasa mimi nikamwambia ujue mtu mzima kama yule hatakiwi kukaa sehemu ambayo amepanga, na yule hana makuu, mtafutie sehemu yoyote ndogo, wewe huwezi kukosa milioni 15 20 kumjengea mama nyumba ambayo itamfanya awe anaishi kwa amani bila pressure. Huwezi amini, mimi amekuja kuniambia kwamba tayari ameshanunua kiwanja ambacho mzee wake alikuwa amekinunuaga zamani, lakini yeye amekiinua, amekijenga. Na wakati anajenga mimi nilikuwa nampush, namuelekeza, anauliza material yako hivi shingapi hivi hivi, lakini mwisho wa siku ananionyesha bwana, tayari mama amehamia nyumbani. Na mimi huwezi amini, ndo kwa mara ya kwanza leo nimefika hapa, nimeona dogo amefanya kitu kimoja kizuri sana, nimefurahi. Nagundua zile hela ambazo nampa kumbe hazichezei. Yeah.
Okay, kwa hiyo kwenye huu mjengo ambao ameujenga hapa, fedha ambazo amezipata zote ni kwenye mziki.
Yes, of course, kwa sababu Dogo Janja hana kazi nyingine na wala mimi sina kazi nyingine ya kusema nitoe tu hela nimpe. Kwa hiyo chochote ambacho nakiona anakifanya Dogo Janja kwenye familia yake basi kinatokana na mziki wake ambao anaofanya. Yes.
Alishawahi kukuambia thamani ya jumla ya nyumba yote hii ambayo imejengwa hapa?
No, na sijawahi kukaa kuuliza hilo, lakini nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu kumbukumbu pia inafanya unazidi kuwa mbele zaidi kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nitamuuliza kama ataniambia kiasi hiki, basi nitamwambia natakiwa ujenge ya zaidi ya kiasi hicho ambacho umejenga. Kama sasa hivi anajenga Dar es Salaam pia, kwa hiyo inabidi afanye kikubwa zaidi ambacho alikifanya mwanzo.
Kwa hiyo anajenga Dar sasa hivi. Arusha vipi? Hana mpango wa kujenga kwa sababu ndo nyumbani tunaona sasa hivi ashamjengea mama yake nyumba.
Nafikiri kila kitu kinaenda ngazi kwa ngazi, hawezi kuwa anajenga tu jumba kila sehemu, kwa sababu hata yeye ana mahitaji yake mengine ambayo anatakiwa ajiendeleze. Kidogo kidogo naamini atafikia sehemu anaona yeye inafaa. Yes.